Yes, mtazamaji wa BonaTV, right now tupo na King of Singeli, anajiita King Makabila. Baba, inakuwaje mzee?
Kama kawa naambia mzee.
Kama kawa, ishi inakuwaje?
Mungu anasaidia.
Tunaona tumekutana leo kwenye 40 ya Balkis, Balkis Isiaka. Neno gani la baraka ambalo unaweza kusema kwa malaika ambaye amekuja duniani right now?
Mwambie tu anko, Mungu amjalie afya njema.
Ndio.
Mungu amtunze, amlinde na magonjwa madogo madogo. Akisoma awe na akili shuleni. Anko hata asipofaulu anko zake tupo, tuna hela nyingi, ataishi vizuri.
Hizo ni baraka kutoka kwako Makabila kwenda kwa Balkis.
Anko. Dua
Okay, sasa tuambie labda wewe lini tutegemee mtoto bwana Makabila, lini bwana eh?
mtoto mimi ninaye, lakini mwanangu nilimpata kipindi ambacho hata wewe unijui. Yaani nilikuwa naitwa Abdalla sasa kipindi hicho. Ndio nilikuwa nina mtoto nikapataga.
Kwa hiyo mtoto naye.
Kipindi hiki mtoto sijapata bado. Na wanawake wenyewe sio wazaaji.
Vipi kwenye mahusiano? Vipi tulikuwa tumeona baadhi ya posti zako ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba una mpenzi ambaye ulikuwa unamposti vitu kama hivyo, na kuna zilikuwa zinasemekana kwamba ulikuwa unataka kufunga naye ndoa. Vipi? Hatua zimefikia wapi mzee?
Alafu interview je unafanya siku ya shughuli eh? Siku ya shughuli. Kwa hiyo uweze hata kusema ilipita, anajua shughuli ilikuwa juzi. Umenikana. Wewe mtoto unapenda kunicheza maneno.
Hebu tuweke wazi, tulikuwa tunaona huo mwendelezo baada ya kutoka kwenye mahusiano ya Devo ambayo ilikuwa tifrani za hapa na pale, lakini inshallah tumekaa vizuri. Sasa vipi kuhusiana na huyo mchumba mpya? Kuna ndoa ambayo ulikuwa umendokeza kipindi cha nyuma kidogo?
Ndugu yangu kiukweli kwenye swala la mahusiano bado sijatulia, nisikudanganye. Ni mtu ambaye sijui labda ni kama laana ya watu niliowaumiza nyuma, lakini ni mtu mmoja ambaye kiukweli kabisa bado sijakaa kwenye mahusiano ambayo yamenyooka.
Unahisi ni kwa nini labda?
Sijajua bado.
Watu unaokutana nao au wewe labda misingi ya maisha yako unavyoishi nao au hawaendi nao sawa, au kuna sababu gani?
Na kwenye maisha Mungu ana uwezo wa kuletea mwanamke ambaye unamhitaji au mwanamke sahihi, alafu ukaendelea kutafuta.
Unahisi labda kuna uswahili wote umetokea kutokana na mahusiano ambao ulikuwa nao watu wa zamani labda?
Yaani pengine mwanamke sahihi kwenye maisha yangu alishakuja nikamzingua au nikamfanya demo, afu demo nikamfanya mke. Labda nilijichanganya mwenyewe, naweza kusema hivyo. Umeona, lakini sitaki kuamini kama kwa miaka yote nilokaa sikuwahi kukutana na mwanamke sahihi kwenye maisha yangu.
Tutegemee kuja kuona Makabila anaingia kwenye mahusiano na star mwenzake labda kuendelea kwa nyuma kama tulikuwa tumeona kwa Devota na vitu kama hivyo.
Kila kitu kinawezekana. Kila kinawezekana, na naweza kusema ni muda tu. Muda ukifikia mimi nitafanya.
Kuna kitu gani ambacho unahisi labda hautoweza kuja kukirudia kwenye mahusiano? Huenda ilikuwepo uliopita ulishakifanya kwenye mahusiano mapya yanayokuja, kwenye mapenzi hautoweza kuja kukifanya.
Sitakuja kumlight tena mwanamke wangu.
Unamaanisha nini? Wengine hatujui Kiswahili bwana Makabila. I mean English.
Yaani sitakuja tena kumfanya mwanamke wangu yani kwamba wewe ndo mke wangu. Unajua zile? Yaani watu wamjue, na maanisha yani sijui niwekeje unielewe. Unajua wanawake
Kumweka wazi yani public.
walivyo bwana. Mwanamke anaweza akakupenda akakuheshimu, lakini DM sasa watu wakishaanza kuwaka naye DM na akajua he kuna watu kama wananadimaya kuliko Dulla. Unajua wanawake watu fulani kuchange sana.
Hiyo experience ambayo unaniambia ushaikutana nayo kwenye mahusiano.
Ni mara nyingi sana, mara nyingi. Alafu hiyo nahisi ndio inanifelishaga. Na kwa nashindwa kukaa kwenye mahusiano sababu kila mwanamke nimpata.
Kwenye maisha yako jumla mahusiano yana play asilimia ngapi? Huenda hiki ni kitu kikubwa ambacho huenda hata kinachangia kumrudisha kidogo nyuma kwenye mziki Makabila, kinampa stress.
Yaani mahusiano mimi kwangu yanachangia, niseme naweza kusema kwa 70%.
Zinabaki 30.
70 zinabaki 30 mwanangu. Yaani
Mziki unachukua asilimia ngapi?
nisikize nikwambie, yaani mahusiano kwangu yana nafasi kubwa kwa sababu mimi naamini mapenzi ni zaidi ya maisha ya mtu. Umeelewa? Na mimi ndugu yangu sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sina starehe yoyote. Kwa mimi na enjoy tu au starehe yangu kubwa napompenda mtu akarespond hiyo, yani mapenzi kwa vitendo. Si unanielewa vizuri? Kwa vitu kama hivyo mzee.
Ukiwa umeumizwa kwenye mahusiano, Dulla anakuwa ni mtu aina gani? Kwenye stress labda. Unakuwa ni mtu wa kusikiza sana mziki, mtu wa kutoka, mtu wa hasira, unakuwa mtu aina gani?
Nakuwa mtu wa kutoka. Nakuwa mtu wa kutoka sana. Yaani nakuwa story sehemu moja. Hata nikikaa home sikae peke yangu, lazima nitaita wana, tutacheza magame, tutacheki movie. Naweza nikawa nipo kwenye mawazo na nini, lakini kwa muda ule ambao wale wanangu wapo nakuwa na volleyball nao ile siku nzima nini. Kwa hiyo katika mfano katika masaa labda 20, si ndio? Inawezekana labda masaa 4 tu ndo nikakumbuka kile kitu, lakini mengine yote nikawa niko na wanangu. Kuona ni mtu wa kusahau kwa design hiyo.
Lazima niwe mtu wa kujichanganya. Nikitoka nisipokuwa kwa wana, naenda hata kwa Chibu studio tutakaa nini, si unajua tutacheka, tutafanya hivi hivi. Yaani uwaga siruhusu kuwa mwenyewe, sababu unapokuwa mwenyewe naruhusu vitu vingine kichwani afu nakuwa naumia zaidi.
Tumeweza kuona ukaribu wako mkubwa sana wewe na Diamond. Ushawahi kuwa na stress huenda za mahusiano ya kimapenzi ukaenda kukaa chini kumshauri, kumwambia bro akupe ushauri wote kumhusisha kitu kama hicho?
Ile ndugu yangu. Unajua Chibu alivyo sio Chibu, yani kuna mtu kwanza anaitwa Mbosso. Yaani Mbosso hata kumwambia blaza, nimemkuta mwanamke wangu yuko na mwanaume sasa hivi ninavyokuambia, Mbosso ashtuki. Hata kumwambia blaza, mwanamke wangu mimi bwana amenikataa bwana mbele za watu, nimepiga hadi magoti. Mbosso kapiga matukio kiasi kwamba ni mpaka moyo wake sasa umekufa ganzi. Kwa hiyo nilikuwa siku namhadisia, nimemhadisia kama dakika 10 hivi. Nikategemea zile bwana pole mwanangu. Mbona nimemhadisia? Ah, wewe unasema hivyo? Wewe mhadisia mimi hapo nifanyia fulani. Nikaona hii baza. Kwa hiyo wale wanangu wote washapiga sana matukio. Yaani Chibu huyo Mbosso ndo mama yangu. Kwa hiyo hata uhadisie inakuwa kama unarudia tu.
Unahisi katika kupigwa matukio wewe kwenye maisha yako ya mahusiano inaweza kukucheleweshea swala la kufunga ndoa, labda kuweka jiko ndani?
Of course ukipiga tukio huwezi kuoa. Yaani pale stamina sasa hivi kwa habari za kuoa ni unamchanganya. Yaani anaweza akakushangaa akakuona maajabu. Maana tafsiri ya kuoa ni mtu ambaye tayari yani ushakubaliana na kila kitu. Umeona? Ukiona mtu mpaka anaoa mwanangu anamaanisha. Umeelewa? Yaani bado bana mimi naoa sasa. Ina maana akashaamua kwamba hata kama nitafanya mambo yangu, wewe ndo mke wangu. Kwa hiyo wewe ukimzingua, sawa? Na ukiangalia kwa mimi ninavyojua, mtu akishaoa kwanza hata maskani hata kukaa unajua. Kwa sababu hata nusu ya furaha yake inakuwa inaendeshwa kutokana na mahusiano yale ambayo yuko nayo. Umeelewa?
Makabila, hapo hapo labda nikikwambia uniambie tukio la mwisho ambalo umepigwa kwenye mahusiano huwezi kulisahau na linakuumiza moyo, unaweza kuniambia ilikuwa tukio gani?
Ndugu yangu, mimi tukio nilipigwa kweli. Nilipigwa tukio nakumbuka. Nilikutana na message na video kwenye simu ya mwanamke wangu. Afu ni mwanamke ambaye nilikuwa nataka nimuoe.
Nani sasa yule Devota au yule kama Mwarabu?
Siwezi nikamtaja kwa sababu hata yeye mwenyewe hapendi hivyo vitu, lakini nilikuwa nataka nioe. Umeona? Ni noma sana. Yaani
Nasikia kuna mwanangu umeshapeleka hadi kuchumbia barua nini kule kwenye familia, nasikia barua imekataliwa bwana mzee wangu. Ulikuwa unataka kuchumbia kabisa uoe.
no, barua ikukataliwa. Alafu sipendi kuizungumzia hii kitu. Ila naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Siwezi kuongelea kwa mabaya wala kumuongelea kwa mazuri. Ila namuweka kati. Kwa sababu unaweza niongelea kwa mabaya afu na kesho na kesho kutwa mambo yakaja yakawa fresh, nitashindwa tena kumlight kwa watu na nini unajua. Kwa sababu hata nikae tu nikae kimya. Na sio vizuri kumuongelea mtu kwa mazingira kama hayo.
Kwa matukio haya DullaMakabila, nategemea ngoma linalokuja huko la kulalamika sana kuhusiana na mapenzi.
Mimi sija kuimba mapenzi sasa. Miaka yote ujue. Nitajaribu kuimba lakini siwezi kuimba mapenzi. Japo ngoma za mapenzi ninazo.
Sasa Makabila, lini ngoma mpya babu? Tangia ningekuwa dem, hey, it's take like muda mrefu kidogo hapa. Ngoma lini mpya lini babu?
Mimi naingia location Jumatatu. Kwa hiyo nyimbo inatoka tarehe 25.
Exclusive umetupa.
Nakupa hiyo kabisa, tarehe 25 ndo nitatoa nyimbo.
Kwa nini hatujawahi kuona collab ya kwako wewe na msichana kama tulivyoona kwa Meja Kunta na Karen?
No, hamna nyimbo yangu ambayo namhitaji msichana. Yaani mimi nilivyo, sifanye collab na wewe kisa mwanangu. Sawa. Niko hivyo mimi. Yaani inawezekana mwanangu kwa FDQ, ila collab yangu inamhitaji Young Lunya. Ila FDQ nikimwambia wewe bro nataka nifanye nyimbo na wewe, yaani hapo hapo akatai. Kwa hiyo nifanye collab na mtu kisa mwanangu. Nafanya collab na wewe kama nyimbo yangu nakuhitaji. Umeelewa? Kwa ukiona Meja akafanya nyimbo na Karen, nyimbo imemhitaji Karen. Hata mimi nikitaka nyimbo kama namhitaji mtoto wa kike pia nataka mtoto wa kike nitafanya naye.
Haijawahi kutokea mpaka sasa hivi tangu umeingia kwenye game kufanya collab au kutokea labda hata kutokuachia, lakini kufanya collab na mtoto wa kike.
Amna hajawahi kutokea. Sio mtoto wa kike, wa kiume tu mbinde, wa kike. Mimi mwenyewe nyimbo yangu kushirikisha mtu wa kiume tu mbinde. Ikitokea mtu kimshirikisha mwanangu, inakuwa ngoma kali sana.
Nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa tunaona ukaribu umezidi sana kwa Diamond mpaka sasa hivi, na watu walikuwa na expect kuona kwamba kuna ngoma inayokuja, kwa sababu tulikuwa tunakuona mara nyingi sana kwenye studio ya Diamond. Mpaka kwenye moja wapo Post ambayo Diamond alimposti mtoto wake Tifa akiimba studio kwake, nikaona comment yako pale. So tunajiuliza hii collab huenda inatoka lini?
Kaka, ratiba zinaingiliana, lakini mimi naamini kabisa kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Nani nilikuwa nataka kujua nani yule ambaye amemshirikisha mwenzake hapa? Diamond au Makabila?
Utajua tu.
Baba usifanyie hivyo Makabila.
Wewe ndio usinifanye hivyo. Utajua tu ndugu yangu. Utajua tu.
Au sio?
Yaani hamna kitu ambacho utashindwa kujua. Wewe ndugu yangu. Kwa ikitokea collab ikifanyika, watu wataposti, utaona.
Makabila sasa hivi anatembelea usafiri gani?
Makabila sasa hivi anatembea clown tu.
Anatembelea
Clown gari ya kawaida tu.
Crown.
Kawaida tu.
Mbona tulioni kitabu akina Stukizo akina Billnass wanatuumiza macho kwa Instagram Makabila kweli?
Sasa kila mtu ana aina yake ya maisha aliyoamua kuishi.
Maanake mzee wa Bwax na ile kama poti fulani kitu kama hicho anatuvimbia sana, anasema hamna msanii wa singeli mwenye gari. Kumbe Makabila na Crown.
Unasikia? Sisi tuna naweza kusema tunatofautiana sana vitambo. Kila mtu ana namna yake ya utambaji. Yeah.
Mzee wa Bwax anasema yeye ndo msanii mwenye macho matatu iPhone. Hamna anayemiliki hivyo msanii wa singeli.
Naona sasa mimi maisha yangu iPhone situmii. Toka nimeanza kumiliki simu. Mimi ni Samsung mzee. Nikitoka kwenye S9 S10.
Basi poa Makabila, kwa kumalizia tu, neno gani ambalo huenda likawa hata la kumpongeza, la shout out kutokana na Meja Kunta? Tumeona sasa hivi kaziba jino lile, kaziba pengo kaeka jino.
Fresh, kawa fresh, kawa handsome basi.
Unaonaje, bora muonekano ule wa kipindi kile wenye pengo au sasa hivi?
Mimi nalimiss pengo, sijajua wenzangu.